Kwa sasa hivi tunaweza kusema wazi kwamba ZELENSKY sasa analionja lile joto la jiwe. Analionja lile joto la jiwe kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia maamuzi mengine yanaweza yaka, yaani ndio maana unaambiwa unapotaka kuchukua maamuzi, think wisely. Yaani fikiria mara mbili mbili, kwa sababu ukiangalia, ndio maana nakumbuka kauli aliyoizungumza nani huyu Donald Trump aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani. Mwaka huu kama sio mwaka jana mwishoni, alisema kwamba Urusi amevamia Ukraine na uchumi wa dunia unayumba kwa sababu tu ya kwamba dunia ya sasa inaongozwa na viongozi ambao ni wapumbavu. Alizungumza mambo ya incompetent leaders, kwamba labda pengine ingekuwa kwamba yeye angekuwa ndo rais, ama pengine kwa sababu pia wakati mwingine Trump alijaribu kumsifu sana Xi Jinping, rais wa China, kama ni viongozi ambao wako very smart. Akaja akamsifu Kim Jong Un, wako very smart. Akaja akamsifu na Vladimir Putin, wako very smart. Umeona? Akasema wale viongozi wako smart, wako makini sana, kwa sababu nadhani alikuwa anazungumzia point ya kiongozi kujali maslahi ya taifa lake kwanza. Sababu sera ya Trump ni MAGA. Sera ya Trump ni MAGA, na maana MAGA ni Make America Great Again. Make America Great Again, which means America first. Yani cha kwanza kabisa ni taifa lako. Kabla hujafikiria kwa mataifa mengine, cha kwanza kabisa what you must fight for. You must fight for your country. Fighting for your country only. Make America great again. America first. Ukimwangalia Korea Kaskazini ni Korea kwanza. Yaani nyinyi wengine wote mtafuata baadaye. Lakini Korea kwanza. Korea ndo kila kitu pale. Kim Jong Un wanajenga madude makubwa makubwa, madude yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Taepodong, Hwasong, madude makubwa makubwa. Kwa maana kwamba Korea Kaskazini kwanza. Ukija China yenyewe pia vile vile. They are so eager, so eager to their country, kwamba China kwanza. Ukija Urusi pia vile vile, sasa hivi wako vitani, wanapigania taifa lao. Wanafanya makosa lakini makosa sio mengi. Wanafanya makosa lakini makosa sio mengi. Sababu unakuta mtu kama ZELENSKY anafanya makosa. Makosa yanakuwa mengi. Alishaambiwa mwanzoni, bwana wewe sikiliza. Wewe sikiliza. So yule ni mchanga kwenye siasa. Isipokuwa sasa hivi vita hizi vurugu hivi vita, haya mabomu na makombora ya kila siku yanamkomaza ZELENSKY, atakomaa tu. Yanamkomaza vizuri mpaka aje apate akili sawa sawa, kwa sababu ni mchanga kwenye ulimwengu wa nini? Wa leadership. Lakini kwa bahati mbaya sana Donald Trump hakuwahi kumkubali ZELENSKY, kwa sababu ZELENSKY kama rais, inawezekanaje wewe unaingiza nchi yako vitani? Kitu ambacho kinawezekana kabisa kukaa meza moja ukazungumza na Urusi mkayamaliza, lakini yeye kwa sababu anapewa misaada anasema liwalo na liwe, na anaendelea kujipa kwamba tutashinda, tutashinda. Utashinda lini? Utashinda nini? Utashinda wapi? Utamshinda nani? Kwa sababu ukiangalia ni kwamba yeye tutashinda tu, tutashinda. Ndivyo ambavyo anadanganywa, anaingiza nchi kwenye chaos, nchi inapigwa, nchi nzima inapigwa. Wajiulize, nchi nzima inapigwa manake nini? Inapigwa nchi nzima, yani mikoa 13, 14 yote inapigwa, nchi inavurugwa nchi nzima. Ni uwi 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 uwi, yani kila kona ni uwi uwi, ni ukunga. Watu wanakimbia kwenye maandaki chini ya reli huko, kwenye underground train wanajificha watu kwenye underground train, kwa sababu huku juu hakupoi wala hakuboi, ni kipigo kinapigwa kipigo, yani ni series ya mabomu, hamna kupumzika.
Hamna kupumzika. Na Urusi wanapiga. Urusi wanapiga. Wanapiga continuously. Yaani wanapiga continuously. Inapigwa huku nasikia imepigwa kule. Inapigwa kule nasikia imepigwa upande ule. Unapigwa huku na vurugwa na huku tena. Yaani Urusi anapiga, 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 yani anaflatisha. Sasa kwa ujinga tu wa Volodymyr Zelensky kwa mfano amejaribu kufanya jaribio la anyway, hatujui kama alikuwa na intent, if he intended to murder or to assassinate Vladimir Putin, nobody knows. Hatuna uhakika kwamba, lakini sasa jaribio hilo, it is an attempt to murder, kwamba alikuwa na yeye anajua what is happening, anasema ajui, hahusiki na tukio la kushambulia Kremlin. Who is responsible? Ni Marekani. Anahusika kwa sababu vitu vyote vinapangiwa Marekani, vinatekelezewa nchini Ukraine. Yeye anajua, anasema eti hahusiki. Lini Zelensky aliwahi kukubali kwamba anahusika? Lini Zelensky aliwahi kukubali kama yeye anahusika? Yeye ni hahusiki, hahusiki. Sio mimi, sio mimi na Marekani, sio mimi, sio mimi. Sio mimi ni nani? Sasa wamechokoza. Wamechokoza moto, wanasema Waswahili, wamechokoza moto. Zelensky anaponzwa na Marekani. Zelensky anaingizwa mkenge na Magharibi. Nchi yake inaangamia, nchi inateketea, anaponzwa na Marekani. Sasa amechokoza moto, ambao moto na moto sio moto wa kawaida. Kuanzia tarehe 3 mpaka hivi tunavyoongea ni kipigo kinapigwa huko. Unaambiwa wanajeshi, raia zaidi ya 600 ndani ya siku 3 pekee wamekwisha aga dunia. Ni moto unawaka, kwa sababu hicho ni kile ambacho Urusi waisema watalipa kisasi karibuni, lakini kisasi hicho kitakuwa ni kigumu, alizungumza msemaji wa Urusi, balozi Umoja wa Kimataifa, anazungumzia Anatoly Antonov na Dmitry Medvedev. Wasema kwamba lazima Urusi walipe kisasi, lakini kisasi hicho kitakuwa karibu na kitakuwa ni kigumu. Sasa angalia hali inayotokea huko nchini Ukraine. Wanapiga ukunga, wanapiga ukunga. Urusi imefanya mashambulizi makubwa na kusababisha vifo vya vingi vya maaskari pamoja na raia katikati ya mji mkuu wa Ukraine, ikiwa ni sehemu ya kulipiza kisasi kwa shambulizi lililofanywa na drones kutoka Ukraine usiku wa kuamkia tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023. Ikulu ya Kremlin, mwenyekiti wa baraza la usalama Dmitry Medvedev amesema hiyo ni mvua ya rasharasha, mvua ya masika inakuja, inakadiriwa. Angalia majanga sasa haya, angalia majanga ndugu yangu IBM. Inakadiriwa kwamba zaidi ya watu 900 ndani ya masaa 24, tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023, ndani ya masaa 24, kwa kisasi ambacho kipigo ambacho kinatembea, zaidi ya watu 900 wamekwisha poteza maisha kwa mashambulizi hayo. Moto unawaka huko. Sasa unaenda kujaribu vitu ambavyo vinagharimu, sababu ukiangalia ni incident tu ndogo sana, vile vidrones ni vidogo sana, lakini madhara yake ni makubwa. Sasa angalia sasa hivi unakuja wanaenda kupigwa mwezi mzima au mwaka mzima kwa kitu kidogo tu. Na ndio maana walishaonywa mwanzoni kabisa, waliambiwa na Umoja wa Ulaya walisema, na Marekani walisema, sawa, isipokuwa sababu tu wakati mwingine mnapanga huko na wanapanga. Walisema kwamba silaha ambazo tunampa Zelensky ni silaha ambazo ni maalum kwa ajili ya kulinda maslahi ya Ukraine na sio silaha kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Na Zelensky amekuwa akionywa kwamba asije akathubutu ama akafanya ujinga wowote ule wa kuishambulia Urusi. Sasa mambo yamekuwa magumu. Saa 15 zilizopita mji mkuu wa Ukraine umegeuka kuwa jehanamu. Taarifa hizi za mtaalamu mwanaukuu wa Mwafrika. Na masaa 20 na Vladimir Putin ametoa masaa 48 kwa askari watakao kuwa tayari kujisalimisha kabla akijaja kihama ndani ya Ukraine. Masaa 48 ametolewa kwa mtu yote ambaye yuko tayari anaweza akajisalimisha kabla akijaja Hakijaja kihama. Kauli imetoka huko nchini Urusi, kwa maana kwamba hali sio hali, kwamba hali ni mbaya. Masaa 48 watu wajisalimishe, masaa 48 kutoka sasa. Maana ni kwamba tayari kuanzia juzi usiku wa kuamkia tarehe 3, tarehe 4 imekuwa ni kihama, tarehe 5 imekuwa ni kihama zaidi. Watu 900 tayari wameshapita kibla. Hizo ni hasira za Vladimir Putin. Maana ni kwamba sasa anaifyeka fyeka naifyeka fyeka naifyeka fyeka. Na aliongea nani? Aliongea rais wa Marekani Joe Biden ya kwamba kwa hatua ama kwa kitendo ambacho amekifanya Volodymyr Zelensky ya kujaribu kuishambulia Kremlin ni kitendo ambacho kinaweza ikamfanya Urusi akaifuta Ukraine katika ramani ya hii sayari. Kitendo ambacho amekifanya Volodymyr Zelensky kujaribu kushambulia, maana anajaribu kushambulia, ni kitendo ambacho kinaweza kikamfanya Urusi akaifuta Ukraine katika ramani ya hii sayari, kama ambavyo Palestina ilivyofutwa. So Palestina sasa hivi iko wapi? Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba na ndio sasa hivi na malengo ya vita yanabadilika. Yaani malengo ya vita yanabadilika kulingana na muda. Sasa hivi malengo yanabadilika, lengo lililopo sasa hivi ni kuifagia fagia Ukraine tena. Na pengine pia lengo lililopo sasa hivi ni kumuondoa hata Zelensky mwenyewe madarakani. Ndio lengo ambalo lipo kwa sasa, kwa sababu mna malengo mengine. Kuisambaratisha Kiev, Kiev ipigwe na makombora, ipigwe isambaratishwe kama uwanja wa mpira, watu watafutane, wakimbie, na ikibidi Zelensky mwenyewe auawe, na ikibidi ama akamatwe, na ikibidi apinduliwe madarakani, nchi ianze moja. Yote haya yanawezekana. Sasa masaa 48 yametolewa. Masaa 48 yametolewa. Asante.